Salaam.
Na wawakilishi wa wakazi zaidi ya 76 wa kitongoji cha Mnazi Mmoja katika mji mdogo wa Masoko wilaya ya Kilwa mkoani Lindi mapema leo asubuhi walifika ofisi ya mkuu wa wilaya hiyo kwa nia ya kufahamu hatma ya fidia zao ili kupisha upanuzi wa uwanja wa ndege wa Kilwa. Wananchi hao walipewa zuio la uendelezaji wa maeneo yao ikiwemo ujenzi ama ukarabati ili eneo hilo litumike kwa shughuli za uwanja wa ndege ulio jirani na kitongoji hicho kwa ahadi ya kulipwa fidia, lakini hadi sasa hakuna kilichofanyika, hali iliyorudisha nyuma kiuchumi tangu mwaka 2013. Hata hivyo, mkuu wa wilaya hiyo Christopher Ngubiagai, baada ya kusikiliza kero na maelezo ya wananchi hao, aliwapa maelezo ya hatua zilizoanza kuchukuliwa ili kumaliza mvutano huo.
Tatua kero kama hizi za wakulima na wafugaji. Kwa hiyo Jumatatu tutakuta mkurugenzi, afisa ardhi, bwana mipango miji watueleze swala lenu limefikia wapi. Na Jumanne mwenyekiti wa kitongoji aje ofisini kwangu saa 4 asubuhi. Sasa nimpe majibu ya kuwaletea, na hapo hapo tunaweza tukapiga simu, simu zipo, mitandao ipo. Kama barua inachelewa basi watueleze tu kwa hatua za awali.
Simama hapo mbele yetu kuna msikiti, utakwenda kuona ukaona kwa shuhudie huo msikiti, maana yake hii ndio nyumba ya Mungu. Yaani nyumba ya Mungu inakuwa dhalili, nyumba ya Muumba inakuwa dhalili, nyumba ya viumbe ndio tunazitengeneza, lakini zinaboreshwa kutokana na ule uwazi. Ukipatikana uwazi, zikipatikana taratibu zinazokubalika, basi sisi tuelekeze, tufuatilie. Na tumefuatilia muda mrefu sana, mpaka sasa hivi tumefikia mahala ndio tunangoja hiyo barua haijapatikana, watu wanahama, wanahamia wengine, wanahamia wengine. Kwa hiyo kila siku jambo linakuwa jipya. Kwa hiyo mwandishi wa habari, tunaamini kabisa nyinyi ndio mnachukua sauti ya, maana ndio sauti za wanyonge. Sauti za wanyonge, sauti za wanyonge zinawafika wale wakubwa.